Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wake za viongozi nchini Tanzania wamewataka Watanzania kwenda kupima saratani ili kuondokana na athari zinazoweza kutokea kwa watakaobainika kuwa na viashiria vya ugonjwa huo, sambamba na kujigundua kama ni waathirika wa ugonjwa huo ama la. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam mara baada ya umoja wa wake wa viongozi hapa nchini wakiongozwa na mke wa makamu wa rais Mama Asha Bilal pamoja na mke wa waziri mkuu Mama Tunu Pinda wakati walipotembelea hospitali ya Aga Khan kwa lengo la kuangalia huduma za magonjwa ya saratani zinazotolewa katika hospitali hiyo.
Ningependa kuzungumzia kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, hasa kina mama na kina baba nao wamo, lakini hasa kina mama. Na kuombeni jamani, kansa umekuwa ni ugonjwa ambao unatusumbua. Katika aina za kansa zinazoongoza hapa kwetu, inaambiwa ni kansa ya shingo ya uzazi, na shingo ya uzazi inapatikana kwa wanawake. Kwa hivyo ningetoa wito kwa wanawake kujitahidi kuja kufanya vipimo. Vipimo hivi ukivisikia vipimo ni kitu ghali, labda kina gharama kubwa, lakini kwa kweli gharama hizo ambazo zitakuokoa maisha yako hazitakuwa kubwa kama kupoteza maisha.
Kumbe kansa ukiwa unapima mara kwa mara, ukijenga tabia ya kupima ukaigundua mapema, basi unaweza ukapata matibabu na ikaisha. Kwa hiyo na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote popote pale walipo, kina baba, kina mama, tujenge tabia ya kupima ili tuweze kugundua afya zetu, na endapo tutagundua kwamba tatizo hili unalo, basi utapata matibabu, na iko namna nyingine ya kuondoa kabisa, na kama kuna dalili ukaondolewa na ukawa uko salama katika swala la kansa. Lakini kikubwa ni kwamba kansa kumbe haina umri. Tumeelezwa pale hata watoto wadogo nao wanapata kansa. Kwa hiyo haina umri wala nini, lakini kizuri ambacho mimi binafsi nimefurahia ni kwamba kuna kinga ambayo inatolewa hasa kwa watoto wetu wa kike ambao wana umri wa chini ya miaka 12.
Aidha, wanawake hao wa viongozi wamesema kuwa watatumia umoja huo kuhamasisha taasisi hizo kwa lengo la kuhakikisha kwamba hata wale wanaotoka maeneo ya vijijini na kukosa uwezo wa kutibu saratani wanasaidiwa kupata matibabu hayo.
Tatizo naloliona si matibabu tu, lakini hata elimu nayo ni tatizo. Kwa hiyo bado panahitajika resources nyingi ikiwemo pesa na namna yote ile ya kuwafikia wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuziomba taasisi zozote binafsi na watu binafsi, basi tuweze kusaidia katika kuelimisha na kuhakikisha kwamba wenzetu nao wasio na uwezo wanapata matibabu haya ili waendelee na ujenzi wa taifa letu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni za ndani zinazojishughulisha na masuala ya utafutwaji wa gesi na mafuta zimeeleza kujipanga kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi walionayo kuboresha huduma ili kukabiliana na ushindani katika sekta hiyo hapa nchini Tanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TOL Gases Mhandisi Harold Temu wakati wa mkutano wa mwaka wa wanahisa wa kampuni za gesi hapa nchini.
Uvutiaji wa biashara ya gesi katika ukanda huu unatarajia kuja na uwezekano wa ushindani kutoka kwa wazalishaji wakubwa kutoka nchi zinazoendelea wanaotafuta fursa mpya. Hali kadhalika unaleta pia fursa kwa wazalishaji wa ndani kushirikiana au kuungana kusudi kujiweka katika nafasi nzuri za kunufaika katika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.